Kwa hiyo wazazi sio tuiachie tu shule, sawa, kila kitu kwenye malezi. Turudi kwenye nini wanasema, turudi kwenye wajibu wetu kama wazazi, tufuatilie mienendo ya wanafunzi. Yaani mimi aingia akilini na kuja naambiwa shule ya sekondari ya Msha kuna watoto wamekamatwa wanavuta bangi. Hizo bangi wamezifutia wapi? Kwa sababu gani? Sisi wazazi tumejisahau. Kama tungekuwa hatujajisahau, unafuatilia, hata hivyo vishawishi vya kuvuta bangi visingekuwepo. Sijui mnanipata eh? Leo hii mtoto umemzaa, sawa, ili umlee vizuri, akue vizuri, awe na familia. Haya, anafikia miaka ya 13, 14 anaanza kuvuta bangi, tutamuokoa? Eh? Tutamuokoa? Lakini kwa nini avute? Ina maana sisi wazazi tumesahau wajibu wetu. Serious kabisa. Hapo tusipepese. Wazazi tumesahau wajibu wetu kwenye malezi ya watoto. Tukirudi kwenye malezi ya watoto vizuri, hivi vitu havitakuwepo tena. Wale watatusaidia, wanasema ah, nimekutana na mtu fulani anavuta bangi, sijui unanipata eh? Akanishawishi, lakini mimi nimegoma. Wewe si amekupa taarifa, unajua ah, kumbe fulani ndo anavuta bangi. Ukipewa wewe taarifa, kama sio mimi, mwenyekiti wa kitongoji imemfikia, sawa. Kwa sababu gani? Otherwise kama unakubaliana na uvutaji wa bangi, kama ukubaliani nao utampelekea kiongozi, sawa, ambaye ni wa kijiji, wa sijui wa nini, wa kitongoji. Huyu wa kitongoji ukishaifikisha pale tayari kwangu imefika. Hatujasaidia kupunguza nani uhalifu, hatujasaidia kupunguza madawa ya kulevya mitaani, sijui unanipata eh? Lakini tukiwaacha watoto wakatembea wao kama wao katika hiki kipindi, tunaenda kuwaumiza. Leo mtoto anakuja anakueleza shida yake ya msingi, sijui unanipata eh? Anakueleza shida yake ya msingi, wewe unakuwa mkali, unamjengea nini kichwani? Unasipata kueleza tena? Si atasema kila nikimweleza baba anakuwa mkali. Kwa nini umjengee mtoto frustration kichwani alafu ajiingize kwenye makundi ya uovu? Kama umemlea vizuri, ukimwambia ehe, ukamsikiliza, utajua hata kama huwezi kumtatulia kwa muda huo ile shida, utamwambia mwanangu, kaa vumilia, nitatatua hii shida kwa muda. Sawa, atakuelewa, atajua ah, baba kanisikiliza. Kwanza ile imani tu, baba kanisikiliza, atakuwa na furaha ya moyo wake. Na pia sikaniambia amenitatua, atanitatulia. Atakaa nasubiria. Hata kama itachukua muda mrefu, atakuwa na matumaini ya majibu. Lakini sio kuja kwako umsaidie, alafu wewe unamwambia yuko hashi. Ndio ile anasema ah, baba kama anisikilizi bora asinifanye nayo yafanya. Anaingia kwenye makundi ya kihalifu. Mwisho wa siku tumemharibu na tumempoteza. Lakini ni mwanao, umembeba mwenyewe miezi 9, umemlea hajatoka, ameanza hana hata nguvu, umemkuza, ametembea, umempeleka shule na hatimaye bado anaendelea na shule, unataka umtelekezee huko juu. Ya nini tufikie huko? Wazazi turudi kwenye malezi ya watoto wetu. Mimi na imani tukishirikiana kwenye malezi ya watoto vizuri, hivi vizazi ambao tunasema vikundi vya nini, vikundi vya maana wengi wanaofanya uhalifu hapa ni vijana tu, vijana, asilimia kubwa ni vijana. Hicho kizazi cha uhalifu cha vijana tutakuwa tumekikomesha. Ile kurubuni warubuni watoto wa kike kwamba bwana njoo nikupandishe pikipiki nikusaidie, kutaisha, kwa sababu atakuwa na msingi. Na mimi naamini binti mdogo anayekuwa akielezwa vitu vya kifedhuli, mama lazima uvipate kama mnakaa naye vizuri nyumbani, lazima atakusimulia tu. Lakini kama ukiishi naye kwa hashi, atasema hata nikienda kumwambia yanayonikuta, nikimwambia mama anakuwa hashi, sasa mimi nifanyeje? Anasema basi acha niende huko huko ninakoshawishiwa. Tumeshamuumiza, ndoto yake imeisha. Yaani hapo ndo unaenda ukata ndoto yake ya nini, ya maisha. Lakini lai tungemsaidia asingefikia huko anakofikia. Kwa watoto wa kike tukae nao. Miaka ile ya nyuma wazazi kila sehemu na kanda zake, wengine wanasema bwana wakifika jioni wanakoka moto pale wanaanza kupeana hadithi. Kumbe zile hadithi zilikuwa za kuwajenga. Lakini kipindi hicho mama anakuwa kule jikoni, zile nani majiko ya kuni yale, sawa? Anawaita watoto wa kike niletee, alafu anakaa pale anamwangalia mama anapika. Huko anajifunza mapishi, huko anamsimulia mambo ya maisha. Mwisho wa siku akikua anakuwa akiwa na uelewa mkubwa sana. Lakini leo hii yale malezi tumeyasahau. Malezi yetu yamekuwa kwenye simu badala ya uhalisia wa nini? Wa maisha. Ndugu wazazi, tutimize wajibu wetu kwenye malezi ya watoto wetu. Tukitimiza wajibu wa malezi, Itasaidia kukomesha uhalifu kwenye jamii. Leo hii unakuta mzazi mwingine hajui mtoto analala wapi, anakula wapi. Mtoto anarudi saa 8, wewe umelala, muda wa kuondoka haujui. Ukimuuliza anakwambia ah, huyu amekuwa hivi hivi. Hivi kweli jamani, hayo ni majibu? Eh? Yaani wewe mtoto wako anarudi muda umelala, anaamka muda umelala. Ukihesabu kukutana naye kwa wiki, pengine hata hauwezi kukutana naye. Lakini wewe umerelax tu kwamba yuko kwenye utafutaji. Je, anatafuta kwa njia sahihi? Anayoyafanya huko mnajua ni kwa nini arudi usiku wa manane? Eh? Na ina maana kama haumsemeshi unafurahia. Hata anayoyafanya kule si unayafurahia? Na ndio maana unakubali arudi saa 8, aamke saa 10, kama sijui nini, kama ndege, tusijuane. Tukikubaliana hiyo hali, hatulei watoto, hatuwasaidii watoto wetu. Mimi huwa natolea mfano, ingekuwa hata wewe baba au mama unaamka saa 8, unarudi saa 8 usiku, unarudi saa 8 usiku, unaamka saa 10, hata hiyo familia usingeijenga. Umeweza kujenga familia kwa sababu gani? Baba na mama wa enzi hizo walikulea katika misingi ya maadili, na ndio maana ukajenga familia. Wangekulea kama tunavyotaka kuwalea watoto wetu wa sasa hivi kidijitali, usingekuwa simama hivyo ukawa na familia. Na katika malezi sio tuachiane tu majukumu kwamba mimi ni baba, tushirikiane wazazi pande zote mbili. Inapotokea nani kuna shida, tuelezane, wewe mfate baba. Kipindi hicho umekaa, mnajua nyinyi mnapokuwa mmekaa baba na mama, mnaelezana, lakini mwanangu wa kike kanieleza hiki, mwanangu wa kiume kanieleza hiki. Mkishare idea mtatafuta solution ya kuwasaidia watoto wenu 100%, na sio kila mtu kumsaidia kiupande wake. Ukimsaidia kiupande wake, na maana unakuwa unatengeneza tena nini, matabaka ambayo hayafai. Sawa ndugu zangu, sawa wazazi, sawa na machumba, tumekubaliana eh?
Sasa
Tusimame katika njia moja, tusimame katika muhimili mmoja ili kupingana na uhalifu. Sawa, tusimame katika muhimili mmoja. Tukikubali uhalifu tuendeshe, hatutafika. Lakini sawa, tukisema no, hatukubali uhalifu kwenye jamii yetu, kwenye maeneo yetu, tutakomesha. Maana uhalifu hautoki mbinguni, unatoka kwenye jamii tunayoishi nayo, si ndio ukweli jamani? Kuna uhalifu unatoka mbinguni? Si ni hapa hapa duniani hapa hapa, na kwa watu hawa hawa tunaoishi wote pamoja. Sasa kwa nini tukubali? Ni wasihi sana, ni wasihi sana kwenye swala hili la kulinda amani na usalama wa maeneo yetu, tushirikiane, tushirikiane vizuri, tuishi vizuri, ili watu wafanye kazi zao kwa amani. Tena wengine wanasema kwamba tufanye kazi masaa 24, yaani tusiwe tunafanya kazi nusu nusu. Maana tukifanya kazi masaa 24 na uchumi utainuka, lakini tulikuwa tunafanya kazi kwa hofu, kwa hofu ya usalama wetu, hatutafanya nini? Hatutafika. Kwa hiyo niwaombe wazazi wa wana Machumba, tushirikiane vizuri, tufichue wahalifu, tusiwalee wahalifu. Sawa ndugu zangu, tusaidiane kuwafichua wahalifu ili tuweze kuwashughulikia kwa mujibu wa sheria. Sawa, tuweze kuwashughulikia kwa mujibu wa sheria, tushughulike nao, tuwarudishe kwenye mstari. Yaani inatakiwa mtu ajutie uhalifu anaoufanya na sio afurahie uhalifu anao. Maana akiendelea kufurahia uhalifu anaofanya ndio huku huku na sisi jamii hatutaishi kwa nini? Kwa amani. Lakini akichukia uhalifu anaofanya, jamii itaishi salama. Si ndio ndugu zangu? Kwa hiyo niwaombe sana. Najua maeneo yetu kuna watu wanaojihusisha na madawa ya kulevya, uuzaji wa bangi, mirungi, haya upishi wa nini ile gongo, eh? Upishi wa gongo, pombe haramu zile. Nileteni taarifa, na mkileta taarifa kwangu iko salama, niwahakikishie tu iko salama, matunda mtayapata.
Msipoyapata matunda siku moja kwenye kikao mniulize kwamba afande, ulituahidi tukupe taarifa za wahalifu, tumefikisha, mbona bado tunaona? Mniulize. Anasema kila mtu atahukumiwa kwa matendo. Hata si Mwenyezi Mungu alisema hivyo, kila mtu atahukumiwa kwa matendo. Basi mimi mnifanye mwana wa Adamu, mnipe. Sawa? Mwana wa Adamu mnipe taarifa. Si ndio ilivyo? Hata Biblia zinasema hivyo. Mimi niwe mwana wa Adamu, mnipe. Nisipotimiza kuokoa wana wa Israeli, nihukumiwe kwa matendo. Sijui mnanipata? Mimi mwana wa Adamu mnipe taarifa za kihalifu. Sawa? Mkisha mpa mwana wa Adamu taarifa za kihalifu ili niwavushe wana wa Israeli salama. Sijui mnanipata eh? Nisipowavusha salama kwenye uhalifu, nihukumiwe kwa matendo
yako.
Tuko salama wana nini? Wana Machumba. Wazazi mnaniaidije? Mtanisaidia kuwalea watoto kwenye maji? Mtanisaidia kuwafuatilia watoto kwenye maji? Tushirikiane pamoja. Tushirikiane pamoja. Vijana. Kuna vijana hapa? Vijana wenzangu wengi ni wazee. Hao ni vijana, vijana. Ifikie kipindi tuachane na mambo ya uhalifu. Mliopo wachache wapelekeeni salamu. Mliopo wachache wafikishieni salamu kwamba bwana, vijana natakiwa tufanye kazi. Tufanye kazi inayotuingizia kipato kiuhalali na sio kimagumashi. Sawa? Na vijana na wenyewe tushirikiane, sio wazazi tu, hata vijana. Kwenye swala la ulinzi na usalama halijalishi nini umri. Ili mradi tumekutana na nini, umekutana viashiria na nini, toeni taarifa. Sawa? Na sio tuachie wazazi tu. Maana wazazi na wenyewe na mambo mengi, na nyinyi vijana mna mambo mengi, mnapita kila chocho. Tushirikiane. Tunachotaka kukifanya ni maeneo yetu kuwa sawa, eh? Tunafanya maeneo yetu yawe nini? Salama, salama, salimini. Mimi na imani kupitia kikao hiki cha kitongoji cha Machumba tapata ushirikiano mkubwa sana. Si ndio wazazi wenzangu? Si ndio vijana wenzangu? Mtapata ushirikiano mzuri. Mimi acha niwe mwana wa Adamu kuwatumikia ni ninyi wananchi, ili niwavushe salama nchi ya Edeni, sawa? Ili nisipofanya hivyo nihukumiwe, narudia maneno yangu, nihukumiwe kulingana na matendo yangu. Lakini na imani kama tukishirikiana vizuri, mimi na dhamira ya dhati, na dhamira ya dhati, wana Machumba na kata nzima ya Mbweni, sawa? Yaani kuifanya iwe salama, iwe salama kabisa. Itafikia kipindi mtasema kweli afande alisema. Lakini haya yote tutayafanya endapo tutatembea katika mstari mmoja kati ya nyinyi wananchi, sisi viongozi wa serikali, mimi jeshi la polisi pamoja na viongozi wengine wa serikali, kwa kupata hizo nini taarifa. Sawa ndugu zangu? Itoshe tu kusema ninawashukuru sana, nimetumia muda wenu, lakini ili lote ni kujenga na kuwekana wazi. Maana mimi sifurahishi sana na vitu vya uhalifu, ni against, niko mbali sana na ninachukia kuliko mimi kama mimi, na sio mimi kama mimi, hata mtu yoyote yule anachukia nini? Uhalifu. Anayekubali uhalifu ni mhalifu, anayechukia uhalifu ni mtu mwema. Sawa ndugu zangu? Tuchukie uhalifu, tutembee katika mstari ulionyoka, tusaidie kizazi chetu ili tusiwe na kizazi chenye uhalifu. Inatakiwa kiwe kizazi chenye kuishi kwa amani na upendo, chenye kutafuta riziki katika misingi mizuri na sio misingi ya kihalifu. Sawa na Machumba?
Naam.
Lingine la mwisho niligusie kidogo. Jamani, tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Sawa? Hivi karibuni mtaona ni tarehe 30 ndio wanavunja uongozi wa vijiji. Sawa? Tukiwa kwenye maandalizi ya uchaguzi wa serikali za mitaa.
Wanasema huku kuna nini? Wanasema waga ikifikia uchaguzi wanaleta TDI manini sijui mawashawasha mengi kata moja. Mimi nataka nihame huku temu hii. Tufanye uchaguzi wenye amani na utulivu. Sawa? Na tutafanya uchaguzi huu wa amani na utulivu kwa nini? Kama sisi wananchi, sawa, tutaamua pamoja na wagombea wetu. Maana sisi ndio wapiga kura. Si wamekuja kwetu, tuwasikilize kampeni zao vizuri, watajinadi. Kwani kwenda kumpigia mtu lazima upige ngumi? Si unaenda wewe kwa roho yako kwamba mimi nataka nikamchague fulani kutoka kwenye roho yako. Hicho ndo ninachokitaka. Tuwasikilize vizuri, tunadi sera zao, nini wanadi sera zao. Mwisho wa siku sisi wenyewe kwa roho yako hiyo hiyo ulionayo na siri yako hiyo, ukapige kura kwa amani vizuri. Ukishapiga unarudi nyumbani, unapumzika, unasubiri nini? Tusikubali kuvurugana sisi wenyewe, tusikubali, sawa? Tusikubali tukavurugana, sawa? Maana anakuambia bwana, kwenye mvurugano nyinyi wakina mama ndo anasema ndio mnakuwaga wahanga wakubwa, eh? Maana mnabaki na familia muda mrefu, alafu kipindi hicho watu wengine wamesambaa. Kwenye swala hilo wananchi ni wasii, wananchi ni wasii, sawa? Tuwasikilize viongozi wanaonadi sera zao. Mwisho wa siku tutapige kura kwa nini? Kwa amani, sawa? Tukishapiga kwa amani, tusipige kwa mtutu, sawa? Maana ile wanakwambia hatuendi kwa mtutu. Ah, tuje kama tulivyokuja kwenye kikao hapa, tupige kura, tunarudi nyumbani. Unachagua unaye, sawa? Ndio uchaguzi wa nini? Kwenye hilo jamani, tudumishe kipindi hiki chote cha kampeni hadi uchaguzi mkuu ni wasii. Tuendelee kuwa wavumilivu, tuendelee kudumisha amani tulionayo kwetu, sawa? Tuendelee kuwasikiliza wagombea, tufanye uchaguzi siku ya mwisho, sawa? Ili uchaguzi upite salama, tumchague tunayefanya nini, sawa? Ndugu zangu, ni wazazi wenzangu na vijana, tuepuke sana kuleta fujo sana, ni waombe tuepuke sana kuleta. Mwenyekiti, mimi nikushukuru Kwa muda huu.
Karibu sana.
Nimeongea na wana Machumba na nitaendelea, niwaahidi tu nitaendelea kuhudhuria vikao vyenu, sawa eh? Nitaendelea kuja na nitaendelea kutembelea makazi yenu, sio mwisho tu hapo. Mtaniona, mkiniona napita kwenye makazi yenu nikaribisheni. Mimi si ndo polisi kata?
Sasa.
Nikaribisheni tuongee, tuzungumze. Pengine unaweza ukaona kuja kule ni mbali nimepita. Ah, afande njoo. Hapo hapo unanieleza na jambo lako, tuna share idea, maisha yanaenda. Sawa eh?
Sawa.
Kama kuna shida inakutatanisha, mimi unasema silali muda wote ukinitaka. Yaani wanasema popote popote tupo. Si wao wanaandika hivyo? Na mimi zana yangu moja ninasema, nafikiri hata viongozi wananijua sana ambao toka nimefika. Yaani waga hawana simu mbili. Ni hiyo na ninawafikia walipo. Na nyinyi wananchi, yani popote mnaponihitaji nipo. Niko hapa kwa ajili ya kuwatumikia wananchi. Sawa eh? Siko hapa kwa ajili ya kutowatumikia wananchi. Na ndo zana ya kuja mimi hapa ili niwatumikie. Kwa hiyo popote unaponihitaji, popote muda wowote, wewe nitafute. Iwe kwa simu, iwe kwa nini. Mimi nitakufuata mwenyewe. Tutakutana wenyewe, tutazungumza. Sawa wana Machumba? Muda wowote, saa yoyote ukinihitaji, mimi ni sawa na hospitali. Yaani hapo unavyoniona natembea hivi ndo kituo cha polisi kimekamilika hivi. Kwa hiyo muda wowote ukinihitaji, nitafute, tutakuwa pamoja. Napenda sana tushirikiane. Napenda sana tuwe kitu kimoja. Napenda sana wana Machumba tupate maendeleo, tushirikiane kwenye shughuli mbalimbali ili tujenge taifa moja lenye kusema lugha moja, lenye kutembea pamoja. Tukitembea hivyo huku kote tutakuwa tumesawazisha mambo. Na ili tutembee hivyo, narudia tena, tuseme wana Machumba, sisi hatutaki mambo ya uhalifu, tuibue wahalifu, mtuletee, tushughulike nao. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana, niwashukuru sana.
Sheria kuusafisha. Maana kuna wengine anasema hey, atavunja kwa nani, atavunja sheria kusafisha. Mimi nitausafisha kweli kwa kufata sheria ili wananchi waishi kwa amani. Narudia tena, tutausafisha kweli na nitausafisha kweli kwa kufata sheria na sio nje ya nini? Sitakiuka sheria. Sawa eh? Sitakiuka sheria. Na nyinyi tusije tukamuonea mtu. Yaani tusije tukasemaje tukaoneana kwenye hili. Tusije tukamuonea mtu. Twende exactly. Sio mtu unagombana naye umetukana naye unakuja kwa jeshi la polisi huyu anafanya hiki. Yaani ugomvi usilete chuki. Yaani chuki zisilete mtu umpeleke kwenye nini? Twende kwenye vitu ambavyo uhalisia wa nini? Wa kitu wa uhalifu. Sawa jamani? Ili tuweze kusaidiana katika hili. Karibuni. Kuna mikono huko.
Nashukuru mwenyekiti.
Huo unaangalia na huko.
Nashukuru pia afisa wa polisi. Pia kwangu mimi nashukuru sababu ni sehemu ya msaada. Kuna mahali ulipozungumzia kwamba mwananchi awaye yote, mwananchi mwenye hali yoyote ile ambayo anaona kwamba ana uhitaji na wewe, ni vema basi ukawaelewesha kwamba uhitaji wako kwangu wewe sio yule ambaye akikuita labda
Nitege.
aseme kwamba atakupa chochote. Hapana. Akikuita mahali popote unauhakika kwamba utamfikia aidha bila malipo yoyote au pamoja na malipo, labda ungewafafanulia hapo. Asante.
Jamani, naomba nijibu. Mimi si ni mtumishi wa serikali? Sinalipwa mshahara. Mojawapo ya kulipwa mshahara ni kwa ajili ya kutumikia wananchi. Ya nini utoe fedha?
Yeah.
Hapo taratibu. Ya nini utoe fedha? Narudia tena. Mimi si mwajiri wa serikali. Nalipwa mshahara na nini? Na huo mshahara naupata kupitia kodi. Sasa ya nini tena nikuombe pesa? Musa kipindi anawavusha wana wa Israeli aliwaomba tozo?
Hapana.
Tuongee ukweli. Twende taratibu. Musa kipindi anawavusha wana wa Israeli kuwapeleka Kanaani ile, aliomba pesa kwa Mungu?
Hapana.
Si aliomba Mungu nisaidie hawa nitawavukisha vipi niwafikishe nchi ya ahadi?
Ndio.
Kuna malipo aliyapata?
Hapana.
Si aliwavukisha bure na hajapewa pesa? Nani, yani yeye alitegemea nini? Baraka za Mwenyezi Mungu. Si ni pesa tosha ile? Ni sawa na mimi. Sawa eh? Mimi nalipwa fedha na serikali, mshahara kwa ajili ya kuwatumikia wananchi, na hiyo fedha inatoka kwenye kodi zenu nyinyi. Ina maana nisipokuja kuwatumikia nyinyi, hata ile nasema kwamba ile fedha inayolipwa na serikali ni wizi. Mbona sisi itendei haki? Ndio ukweli wa mambo. Kwa hiyo mimi bwana ni bure, free charge.
Yes.
Sawa? Sio kusema haya namuita afande sijui nitamlipa nini. Au kuna kitu changu nataka nipeleke kwa afande, unashindwa eti kisa huna pesa. Huko tuhame. Tena hilo naliongelea kabisa. Asante kwa kunani. Yaani sio kwamba una shida na kumuona afande, yaani polisi kata unasema lazima niende na pesa. Hayo mawazo tuyatoe. Hayo mawazo? Yaani mimi niko, narudia tena, niko kwa ajili ya kuwatumikia wananchi. Madamu serikali ilishaniamini ikaniajiri kwa ajili ya kuwatumikia wananchi. Yaani nikutoze fedha? Eti, yaani nikutoze fedha? Yaani mnyonge, yani analipa kodi. Alafu ananihitaji, ambayo ile kodi ni mshahara ambao nalipwa mimi, sawa? Alafu ananihitaji tena namchaji hela. Sasa itakuwa maadili ya kazi hayo kweli jamani? Wakati nimeleta watu kwa ajili ya kuwatumikia wananchi. Sio hivyo. Sawa eh?
Sawa.
Narudia tena, mimi sio, yani huduma nayoitoa mimi ni bure. Anayenilipa ni serikali.
Serikali.
Na ndio maana nina mshahara. Huduma nayotoa kwa wananchi. Narudia tena, huduma nayotoa kwa wananchi ni bure. Ukinihitaji muda wowote ni bure.
Amen.
Anayenilipa mshahara na fedha hizo ni serikali, na ndio maana kaniajiri, kanileta kwenu.
Sawa.
Niwaondolee wasiwasi kwenye hilo. Ndio maana ikatolea mfano wa Musa. Mwingine, twende twende twende. Kuna mikono huku. Wape na huko na wenyewe waongee. Karibu karibu karibu.
Asante mwenyekiti. Afande, tumekusikiliza vizuri na kwenye hilo swala la uhalifu tunaona umefafanua vizuri na tumeelewa.
Lakini sisi ilikuwa tuna mimi kama mimi ilikuwa naomba nawasilisha hoja yangu hii kama ushauri au kama maombi. Ni kweli kwamba wananchi wa huku kwetu, wananchi wa huku chini, kuna watu ambao wana hali ya chini sana, na yanapotokea matatizo, migogoro, wengine wanakimbizanaga mpaka mahakamani. Lakini kwa kuwa tumekusikia wewe umekuja kwa sababu ya kutusaidia sisi, ilikuwa tunaomba kwenye masuala ya migogoro kama hizi ambazo wana mahakamani na unakuta hapo hawajafika mbali, maana kuna watu wameenda mbali, unakuta wakishafika kule kwa kuwa hawana uwezo, haki yao inapotea. Lakini kwa kuwa umesema unatumika kama Musa, tungeomba uanze kutumikia kuanzia huko, sababu kuna changamoto kama hizo.
Wanasema niweze kukwambia tu kwamba nitafanya kazi kulingana na uwezo wangu kwa kushirikiana na taasisi zote zinazohusika. Maana anakuambia swala la mgogoro ni unaweza kukuta mgogoro wenyewe ni mpana. Kwa hiyo mimi polisi kama polisi nita play part yangu, lakini pia ili mgogoro utatulike lazima ushirikishe pande zote na viongozi wote. Mnakaa meza moja, timu moja, mnatafuta ukweli wa mambo. Mkishapata ukweli wa mambo, awe maskini awe tajiri, kama ameonewa haki yake itapatikana. Na ndio sera hata ya rais wetu. Ukweli kwamba kwenye changamoto haijalishi, yani yeye ingekuwa ni hivyo sawa, hata hizi huduma pengine zingine za hospitali na nini si angezipeleka tu mjini ambako wanaishi matajiri. Mbona leo hii ziko huku hata chini? Kwa hiyo hata hili lenyewe sawa, hata hili lenyewe tutaanza ngazi kwa ngazi, sawa, tutasaidiana. Ndio maana nikamwambia wale ambao mnaona mna changamoto, njoni tuwasikilize, tutatoa ushauri wetu. Na sitakaa mimi kama mimi tu, mimi napatikana ofisi ya kata muda wote pale, tuna jopo zima hadi mtendaji wa nini wa kata. Tutaangalia ukweli wa mambo, na sisi kama tunaweza kutoa nani, wanasema nini, kutoa haki kuangazia kata, tutatoa haki na ndio zana hiyo tuijenge. Kwa hiyo ukiniona mimi usinikimbie, ila bali nikimbilie kama wana wa Israeli walivyomkimbilia Musa ili awavushe. Sasa na nyinyi wananchi mnikimbilie mimi ili niwavushe. Sawa ndugu zangu?
Ndio.
Napenda sana kutumia mifano ya kiimani ya Mwenyezi Mungu kwa sababu sisi tuna imani na kila mtu anaamini Mwenyezi Mungu yupo. Na ndio maana napenda sana kutumia hiyo mifano. Kwa hiyo ifikie kipindi mimi nifanane kama, narudia tena, kama mwana wa Adamu, nikimbilieni, sio mimi tu na askari wengine. Sawa? Yaani mtambue jeshi la polisi liko nanyi wananchi kwa ajili ya kuwahudumia, kuhakikisha mnaishi salama, mnafanya kazi zenu vizuri kwa amani na utulivu. Ndio jukumu letu jeshi la polisi. Kwa hiyo sio mimi tu, hata askari wengine mtakawaona huko na shida, wakimbilieni, watawasaidia. Maana leo hii uko wapi? Uko hapa wapi? Machumba. Ukipata shida nani wapi mjini? Utasema ngoja nirudi kwa Makalanga niliyemwacha wapi? Nani Machumba? Si hapana, eh? Itabidi utafute msaada. Sasa nenda kwa askari yoyote, atakusaidia, atakusikiliza, sawa? Ili atakutatulia shida yako na utaishi kwa amani. Tujenge utamaduni. Yaani nyie zamani mlikuwa mnasema polisi hazoeleki. Hizo ni misemo ya kizamani. Polisi anazoeleka na ndio maana niko na nyinyi hapa. Semeni amina.
Amina.
Asanteni.